Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tulisoma wiki iliyopita khidmatul mar'ati li zawjiha, mwanamke kumuhudumia mume wake ni katika mambo ya lazima, ni katika mambo ya lazima kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah kwa hadithi ile ya Mtume sallam, fandhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruk. Qala alhadithu dhahiru dalala ala wujubi ta'ati az-zawjati li zawjiha wa khidmatiha iyyahu fi hududi istita'atiha. Hadithi hii ina ufahamisho wa wazi wa ulazima wa mke kumtii mume wake na kumhudumia, mke kumhudumia mume katika mipaka ya uwezo wake, katika mipaka ya uwezo wake. Naam, kama kazi haiwezi hapo halazimishi, lakini kazi zote anazoziweza mke ni wajibu amfanyie mume wake. Tumeeleza kwa kirefu jambo hili na dalili zake. Tumefikia qala Ibn Taymiyyah wa inda Muslim kuntu aduqqu an-nawa linadhihi, wa inda Muslim kuntu aduqqu an-nawa linadhihi, nilikuwa nikisaga zile konde za chakula linadhihi, kwa yule mwenye kunyunyuzia. Hii ni hadithi ya Mama Asma radhiyallahu anha annaha qalat kuntu akhdumu Zubaira khidmata albayti kulli, nilikuwa nikimhudumia Zubair mume wake huduma za nyumba yote. Kwa kamalizia hapa, wa inda Muslim kuntu aduqqu an-nawa linadhihi. Qala wa qad ra'a fi'laha sallallahu alayhi wasallam wa lam yunkir ala Zubair. Mtume sallam aliona kitendo cha Mama Asma na hajamkataza Zubair, kwa nini unamwachia ahli yako anafanya kazi hizo? Waqad raa fi'laha sallallahu alayhi wasallam wa lam yunkir ala Zubair, aliona kitendo cha Mama Asma Mtume sallam na hajamkataza Az-Zubair, kama vile hadithi iliyopita ya Mama Fatima hajamkataza Ali ibn Abi Talib, kwa nini mke wako anafanya kazi hizo mpaka mikono ina malengelenge, mpaka hajamkataza. Hii yote ni dalili ya kwamba huduma zile anazifanya mke. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, waqad tanaza'a al-ulama, maulama wametofautiana, hal ala al-mar'ati an takhduma az-zawja, je, ni lazima mwanamke amuhudumie mume fi mithli firashi almanzil, katika mfano wa kutandika pale nyumbani vitanda, wa munawalati taami washarabi walkhubzi, na kumpikia chakula na kinywaji na mikate, watahani limamalikihi, na kuwasagia chakula wale watumwa wake, wa bahaimihi, na wanyama wake, wanyama yule mume, mithla alfi dabbatihi, mfano wa kuwapa chakula wanyama wake, wa nahwi dhalika, na mfano wa kazi hizo. Je, ni lazima mke amuhudumie mume kwa kazi hizi zote? Ndiyo ikhtilafu ya maulama imekuja hao. Faminhum man qala, kuna katika maulama aliyesema la tajibu alkhidma, si lazima huduma hizi, si lazima mke amuhudumie mume wake huduma hizi zote. Wa hadha dhaif, hii kauli hii ni dhaifu, kauli hii ni dhaifu. Kadhufi man qawli man qala, kama udhaifu wa kauli ya aliyesema la tajibu alayhi al-ishra walwatu, haitapasa juu yake pia ishra, kukaa naye vizuri mume, walwatu, na kuwatuiwa pia si lazima. Kauli hii ni dhaifu kama udhaifu wa kauli hii. Haiwezekani kwamba mke asikae vizuri na mume wake, asimtekelezee haki zake. Kauli hii ni dhaifu, kauli hizi zote mbili ni dhaifu. Qala fa inna hadha laysa muasharatan bil ma'ruf, hii si kukaa na mume kwa wema, hii si kukaa na mume kwa wema, hii kutomuhudumikia.
Bali sahibu fi safari alladhi huwa nadhiru al-insan wa sahibuhu fi al-maskan in lam yu'awinhu ala maslahatihi lam yakun qad asharahu bil ma'ruf. Sahib safarini ni yule ambaye ni mfano wa mtu huyu, wa sahibuhu fil maskan, na ni sahibu yake pale nyumbani, illam yuawinhu ala maslahatihi, asipomsaidia kwa maslahi yake, lam yakun qad asharahu bil ma'ruf, haiwi kwamba ndio amekaa naye kwa wema hivyo, kwamba mke hafanyi kazi yoyote nyumbani, hapiki, hafui, amekaa tu. Hii si kukaa na mume kwa wema kabisa. Kwa hiyo kauli hizi mbili zote ni dhaifu. Waqila, imesemwa kauli nyingine, wa huwa sawab, na kauli hii ndiyo sawa, wujubul khidma, wajibu wa huduma. Mke ni wajib ampe huduma zote mume. Limadha? Qala fa inna az-zawja sayyiduha fi kitabillah, kwani mume ndiyo bwana wake huyu mke katika kitabu cha Allah. Wa hiya aniya indahu bisunnati rasulillahi sallam, na mwanamke ni mateka kwa mume kwa hadithi za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ala al-ani wal abdi al-khidma, na ni wajib kwa mateka na mtumwa huduma. Mateka lazima amuhudumie yule aliyemmiliki, na mtumwa halikadhalik ni wajibu amuhudumie yule bwana wake. Lianna dhalika huwa almaruf, hilo ndio wema, hilo ndio maarufu, hilo ndio wema. Wayatanawau dhalik, na hutofautiana hilo bitanawui alahwal, kwa tofauti ya hali. Hilo linatofautiana pia kulingana na tofauti ya hali za pale anapoishi. Qala fa khidmatu albadawiyya laysat ka khidmati alqurawiyya wa khidmatu alqurawiyya laysat ka khidmati dhaifa. Asema huduma za mwanamke wa shamba si kama huduma za mwanamke wa mjini au wa kijijini, na huduma za mwanamke alqawiya, huduma za mwanamke mwenye nguvu, laysat ka khidmati dhaifa, si kama huduma za mwanamke dhaifu. Mwanamke wa shamba amezoea mambo ya mashambani na nini, unaona. Lakini mwanamke wa mjini huwezi ukamfananisha mwanamke wa shamba ukamwambia leo kila siku itabidi uende ukalime, alafu jioni wakati wa kufuturu ndio unakuja kupika huku kuanzia saa 8, lakini kuanzia asubuhi itakuwa wewe unalima kule Mtwapa kule unakwenda kulima. Mwanamke wa mjini halazimishi jambo hilo, lakini mwanamke wa mashambani naam, amezoea hivyo, kwake ni rahisi. Kadhalika mwanamke kawiya, mwenye nguvu, si kama huduma za mwanamke dhaifu. Sawa sawa, mwanielewa? Sio sawa. Mwanamke mwenye nguvu anaweza akaenda kubeba mitungi ya maji Likoni, anakuja nayo hapa, amebeba juu ya mgongo. Lakini mwanamke dhaifu hawezi hivyo. Kwa hiyo huyu mwanamke dhaifu hawezi akapewa kazi za mwanamke kawia, mwenye nguvu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, qala Abu Thawr, alaiha an takhduma zawjaha fi kulli shay, ni lazima kwa mwanamke ampe huduma mume wake katika kila kitu. Wahtajja man aujaba alkhidma, ametolea hoja huyu anayelazimisha mwanamke amhudumie mume, bi anna hadha huwa almaruf, jambo hili ndio linalojulikana, ndio wema, inda man khatabahumullahu subhanahu wa ta'ala bikalami, kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasema nao kwa maneno yake. Ndivyo Allah alivyoelezea katika Qur'an, na tumesoma aya ile ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Idhan hadha huwa al-ma'ruf 'inda man khatabahum Allah subhanahu wa ta'ala bikalamihi. Wa amma tarfihu al-mar'a, ama kumpastarehe mwanamke, wa khidmatu zawj, na huduma za mume, Wakansuhu, na kufagia mume, hiyo ndio anayefagia nyumbani. Watabkhuhu, na kupika huyo mume. Watahnuhu, na kusaga vyakula. Waajnuhu, na kukanda unga. Wa ghasiluhu, na kufua kwake. Wa farshuhu, na kutandika kwake kitanda huyo mume. Wa khiyamuhu bi khidmati albayt, na kusimamia kwake mwanamume huduma za nyumbani. Famina almunkar, hii ni katika munkar, ni katika jambo linalokatazwa. Sawa sawa. Wallahu ta'ala yaqul walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Wanawake wana kama mfano wa walivyonavyo wanaume haki zao. Wanawake nao wana haki zao, lakini mwanamume ana daraja zaidi ya mwanamke. Walahunna mithlu alladhi alayhinna, wana wao wanawake haki zao ambazo ni lazima mume watekelezee kama zile ambazo alayhinna ziko juu yao. Mume amtekelezee mke na mke naye amtekelezee mume. Kila upande una haki zake. Mke ana haki zake, lazima mume azitekeleze, na mume ana haki zake, lazima mke azitekeleze. Waqala ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Wa idha lam takhdumuhu almar'a, mwanamke asipomhudumia mume, bali yakunu huwa alkhadimu laha, bali yule mume ndio anakuwa ni mhudumu wa huyu mke. Fahiya alqawamatu alayhi, itakuwa huyu mke sasa ndiye msimamizi wa mume. Itakuwa sasa umebadilisha maana ya aya. Wa aidan fa inna aluqud almutlaqa inma tunzalu ala alurfi, aqdi zilizoachiliwa, aqdi ndiyo hiyo kuoa, kuuza, kununua, zinaitwa uqud. Sasa aqdi zilizoachiliwa zinawekwa ala alurfi, juu ya kawaida za watu. Kawaida ni ipi? Walurfu khidmatul mar'a wa qiyamuha bimasalihi albayti ad-dakhiliyya. Kawaida za watu, kawaida za watu ni mke kumuhudumia mume na kusimamia maslahi ya nyumbani ya ndani. Haya yote ni masala ya mke haya. Tuache sheria, tuchukue kawaida za watu, kawaida za Waislamu. Kawaida zao ni vipi? Tusiangalie mambo ya makafiri, tuangalie ada ya Waislamu. Je, mke ndio anempikia mume au mume ndio anempikia mke? Taban, mke ampikia mume. Umeelewa? Hii ni kawaida ya Waislamu. Sasa alafu imezidi dalili za aya. Sasa anasema wa qauluhum, maneno yao, inna khidma maneno ya nani? Wale wanaowajibisha mwanamke amuhudumie mume wanasema inna khidmata Fatima. Wale wanaosema kwamba ni kinyume cha hivyo, wanaosema kwamba hapana, mwanamke asimuhudumie mume, wanasema inna khidmata Fatimata wa Asmaa kanat tabarruan wa ihsana. Ile huduma za mama Fatima alivyokuwa akimuhudumia mumewe Ali ibn Abi Talib na Asma alivyokuwa akimuhudumia mumewe Az-Zubair ibn al-Awwam, ilikuwa ni kujitolea tu na kuwafanyia ihsan, wanasema hivyo. Lakini yarudduhu, hurudi kauli yao hiyo, anna Fatimata kanat tashtaki ma talqa min alkhidma, mama Fatima alikuwa anashtaki yanayomkuta kwa huduma hizo, kama tulivyosoma hadithi, mikono ile inatoka vidonda, nguo zinachafuka, mavumbi ya kufagia nyumbani. Alikuwa akimshtakia Mtume. Falam yakul li Ali, Mtume hakumwambia Ali ibn Abi Talib la khidmata alaiha, hakuna huduma kwa huyu Fatima. Wa innama hiya alaiki, isipokuwa alaika, huduma hizo ni zako wewe. Mtume hakumwambia Ali wa innama hiya alaika, hiyo huduma ni yako wewe, ni lazima kwako muhudumie huyu Fatima. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam la yuhabi fil hukmi ahada, Mtume sallam hampendelei yoyote katika hukumu, hampendelei yoyote. Vinginevyo angempendelea binti yake hapa Fatima, Akamwambia hizo huduma fanya wewe Ali, huyu hahusiki, sio kazi zake, kazi yake huu ni kulala tu. Mbona hakumwambia hivyo? Tumeelewa? Walamma raa Asmaa walalafa ala rasiha wazubair ma'ahu, Mtume alipomuona Asma walalaf, na kile chakula cha wanyama, ala rasiha, kiko juu ya kichwa cha huyu Asma, amebeba manyasi yale ya wanyama. Wa Zubairu ma'ahu, Zubair mume wake yuko pamoja naye Mtume. Lam yaqul lahu, Mtume hajamwambia huyu Zubair, la khidmata alaiha, hakuna huduma hizi kwamba ni wajibu kwa huyu mke wako Asma. Wa anna hadha dhulmun laha, na kwamba hii ni kwamba wamdhulumu mke wako. Bal aqarrahu ala istikhdamiha, bali Mtume alimtuliza na kumthibitisha huduma zake kwa mume wake. Wa aqarra saira ashabihi, akawatuliza na kuwathibitishia masahaba wake wote, ala istikhdami azwajihim, kuwahudumia wake zao au waume zao, maa ilmihi bi anna minhunna alkariha warradhiya, pamoja na kwamba Mtume anajua kwamba katika wanawake hao kuna wanaochukia na kuna wanaoridhia, si ndio? Kuna wanaoridhia na kuna wanaochukia. Lakini hadha amru la raiba fi, hili ni jambo halina shaka, hata mtu akichukia, hili jambo halina shaka kwamba ni lazima mke amuhudumie mume wake. Msituletee fatwa za kihizbia hapa. Mahizbi ndio wanaosema hivyo. Mahizbi wao wanaangalia makafiri. Mbona wale makafiri mume apika leo, kesho kutwa ni mke, kesho ni mke, kesho ni mume, alafu mke, alafu mume. Ni makafiri, sio sisi, sio Waislamu. Naam. Qala wala yasihu at-tafriqu baina sharifatin wa dani'atin wa faqiratin wa ghaniya, haisii kufarikisha baina ya mwanamke mtukufu na baina ya mwanamke duni na baina ya mwanamke fakira na mwanamke ghania. Hakuna kufarikisha, hakuna kufarikisha, wote wapike, wote wapakue, ndio. Fahadhihi ashrafu nisa'il alamin, huyu ni mtukufu wa wanawake wa viumbe vyote. Mama Aisha radhiallahu anha kanat takhdumu zawjaha, alikuwa akimhudumia mke wake. Fa Fatima, anakusudia Fatima, ashrafu nisa'il alamin ni Fatima radhiallahu anha siku ya Kiyama. Kanat takhdumu zawjaha, alikuwa akimhudumia mume wake. Wajaatuhu sallallahu alaihi wasallam tashku ilayhi alkhidma, akamjia Mtume sallam anamshtakia huduma hizo kwamba ni nyingi. Falam yashukaha, Mtume hajakubali mashtaka yake, bali alimwambia fanyeni tasbih, fanyeni tasbih na tahmid na takbir, kazi zenu zitasahilika. Mume amsaidie mke tasbih. Waqad samma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mar'a aniya, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuita mwanamke ni aniya. Nini maania? Yani mateka. Faqala fa innahunna awanun indakum, wanawake ni mateka wenu nyinyi wanaume. Walani al-asir, alani maana yake ni mateka. Wa martabatu al-asiri, daraja ya mateka, khidmatu man huwa tahta yadihi, ni kumhudumia yule ambaye yuko chini ya mikono yake. Mateka anamhudumia yule aliyemteka kule katika vita. Ndiyo mwanamke anavyomhudumia mume wake. Ni sheria, tunasoma sheria ya Kiislamu. Wala raiba anna nikaha naw'un min ar-riqi, hakuna shaka kwamba ndoa ni sampuli ya utumwa. Wala raiba anna nikaha naw'un min ar-riqi, hapana shaka kwamba ndoa ni sampuli ya utumwa. Kama qala baadhi salaf, kama walivyosema baadhi salaf, an-nikahu riqun, ndoa ni utumwa. Falyanzur ahadukum man yariqu karimatahu, kwa hiyo angalieni mmoja wenu yule atakayemfanya mtumwa huyo mke wake. Sawa sawa. Wala yakhfa ala almunsif arrajihu min almadhhabaini walaqwa min ad-dalilaini, haijifichi kwa mtu mwadilifu, kwa mtu mwadilifu Haijifichi kauli yenye nguvu katika madhehebu haya mawili tuliyoyasoma. Tumesoma madhehebu yanayosema kwamba si lazima mke amuhudumie mume wake, na tukasema kauli nyingine kwamba ni lazima mke amuhudumie mume wake katika mambo ya nyumbani. Sasa anasema shekhe hapa, wala yakhfa ala almunsif arrajihu min almadhhabaini, haijifichi kwa muadilifu kauli yenye nguvu katika hizi madhhabu mbili, wal aqwa, na kauli iliyo na nguvu zaidi, min ad-dalilaini, kutokana na dalili hizi mbili. Wa nahnu naduru ma'a ad-dalil, kama anavyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, nahnu naduru ma'a ad-dalil haithu dara, sisi tunazunguka na dalili popote inapozunguka tunafuata dalili. Dini yetu ya Uislamu kila jambo lina dalili. Kama jambo halina dalili linaachwa. Unaona, jambo halina dalili kama uzushi linaachwa. Kwa tunafuata dalili popote inapokwenda. Qala Anas, kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha zaffu imra'atan ila zawjiha ya'murunaha bikhidmati zawji wa ri'ayati haqqihi. Anas bin Malik as-sahabi al-jalil anasema walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapompeleka mke kwa mumewe, idha zaffu mra'atan ila zawjiha, wanapompeleka na kumshindikiza mke kwa mumewe, ya'murunaha bikhidmati zawj, wanamwamrisha huduma za mume, wa riayati haqihi, na kuangalia haki za mume. Na mpaka sasa hapa ndio ada yetu, si ndio? Labda wale makungwi wabaya, wale makungwi wabaya, wale makungwi sijui wabaya, wale ndio hawafai. Lakini ada za kina mama nyumbani wanamwamrisha binti yao hivyo, muhudumie mke mume wako, tekeleza haki zake. Sasa masahaba walikuwa hivyo hivyo. Qala walamma dhakara Sheikh al-Albani rahimahullah kalama Sheikh al-Islam rahimahullah fi hadhihi al-mas'ala, Sheikh Albani alipotaja maneno ya Sheikh al-Islam katika masala haya, qala, alisema qultu wa hadha huwa al-haqqu insha Allah ta'ala, hii ndio haki akitaka Allah mtukufu. Ipi? Annahu yajibu ala al-mar'a khidmatul bait, kwamba ni lazima mwanamke ahudumie nyumbani kwake, kazi za nyumbani kwake ni zake yeye mwanamke. Wa huwa qawlu Malikin wa Ibn al-Majishun wa Asbagh, hii pia ni kauli ya Imam Malik na Ibn al-Majishun na Asbagh kama fi al-Fath. Wa Abi Bakr ibn Abi Shayba, pia hii ndio kauli yake. Wa kadha al-Jawzajani min al-Hanabila, katika maulama wa Hanabila kama fi al-Ikhtiyarat safha 45 ba'da al-mi'a. Wa ta'ifatin min as-salaf wal khalaf, pia kundi la maulama waliopita na hawa waliokuja nyuma kama fi Zad. Walam najid liman qala bi'adami alwujubi dalilan sahiha, hatujapata kwa anayesema si wajibu mwanamke kumhudumia mume, hatujapata dalili ya sawa, dalili sahihi hatujapata. Kwa dalili ziko katika upande huu wa wajibu wa mke kumhudumia mume wake. Wa qawlu ba'dihim, na kauli ya baadhi yao, inna aqda nikahi inna maqtada listimta', aqdi hii ya ndoa inataka kustarehe tu, kwamba mwanamke kaolewa kwa ajili ya kustarehe tu na mume, zile kazi zake zote zile hapana, zile si makusudio ya kuolewa kwamba akampikie akamfulie. Kauli hiyo mardudun, kauli hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Bi anna listimtaa hasilun lilmar'ati aidan bizawjiha, sababu hiyo starehe pia mwanamke anaipata kwa mume wake, si mume peke yake anastarehe, mke pia anastarehe. Fahuma mutasawiyani fi hadhihi nahiya, kwa wao wako sawa katika upande huu, upande wa starehe wako sawa. Wa min almalum anna Allah tabaraka wa taala qad awjaba ala zawji shay'an akhar li zawjatihi, ni katika jambo linajulikana kwamba Allah tabaraka wa taala amemlazimisha mume jambo jingine kwa mke wake. Lipi? Ala wa huwa nafaqatuha wa kiswatuha wa maskanuha. Jambo jingine alilomlazimisha mume Ni kwamba kumpa chakula, kumpa nguo, kumpa nyumba, haya yote ni lazima kwa mume ampe mume. Ni lazima mume amshughulikie mke wake masala ya chakula, masala ya nguo, masala ya nyumba. Haya ni lazima kwa mume ahakikishe kwamba amethibitisha hayo na kuyatekeleza kwa mke wake. Nataka buibui gadha, anakwenda kumnunulia. Mume anakwenda mbio amnunulie kila kitu mke wake. Wewe unataka nyumba ya Nyali, ampeleka. Mwezi 100,000 mume anatoa. Faladlu, usawa, yaktadhi an yajiba alaiha muqabila dhalika shay'un akharu aidan lizawjiha. Uadilifu sasa hapo unataka kwamba ni lazima kwa mke kwa mukabala wa hayo lazima kitu kingine pia lizaujiha amtekelezee mume wake. Wama huwa, hakuna jingine illa khidmatuha iyahu, isipokuwa huduma zake kwa mume wake. Si mwanifahamu? Siyama wa huwa alqawwam, hasa hasa na wakati huyo mume alqawamu alaiha, ndiye msimamizi wa mke, binafsi alqur'ani alkarim, kwa nafsi ya Qur'ani tukufu, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Sasa anasema Sheikh, wa idha lam taqum hiya bil khidma, mwanamke asipotekeleza jambo la kumhudumia mume, fasayadtaru huwa ila khidmatiha, atalazimika huyu mume sasa amhudumie mke, fi baitiha, nyumbani kwake. Sasa iwe mume ndio anayepika, anayefagia. Wa hadha yaj'aluha hiya alqawamatu alayhi, na hili litamjalia huyu mke ndiye msimamizi wa mume. Wa huwa aksul lilayati alqur'aniyya, na hii ni kinyume cha aya ya Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wa huwa aksul lilayati alqur'aniyya kama la yakhfa, hii ni kinyume cha aya ya Qur'ani kama isivyojificha. Fathabata annahu la budda laha min khidmatihi, kwa hiyo imethubutu kwamba lazima mke amhudumie mume. Wa hadha huwa almurad, na hii ndiyo muradi wa aya hizi. Wa aidan fa inna qiyama ar-rajuli bil khidma yuaddi ila amrayni mutabayinaini tamama at-tabayun. Hili pia ni refu na kwa kweli kuna muhadhara wa shekhe, sitapenda niendelee sana, lakini dalili hizi tumezifahamu. Tutakuja kumalizia fasli hii insha Allah Jumatano biidhnillah. Tutakuja kumalizia hizi dalili za kuonesha wajibu wa huduma za mke kwa mume wake. Nadhani tumeelewa vizuri dalili hizi, na kwamba upande wa pili hauna dalili hata moja, la ya Qur'an wala ya Sunna wala kawaida za watu pia hawana dalili wanaosema kwamba si lazima mwanamke kumpa huduma mume. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.